Enzi za zamani mto huu huwezi ukauelewa ukiwa hata juu kule, huwezi ukajua kama kuna mto hapa, kwa sababu ulikuwa umeenea msitu kuanzia juu huko kutoka kwenye chanzo cha maji, ulikuwa msitu mtupu mpaka unaenda huko bondeni. Dala ulikotawanyika ni huko bondeni zaidi, huko chini kabisa huko huko, kwa sababu hakuna msitu na maji yalisambaratika. Lakini katika vijiji, ndani ya kijiji huwezi kuamini kwamba kulikuwa kichaka kama hivi inaonekana kweupe. Zamani kulikuwa na msitu. Wafugaji ndio wamekuja kuasili mto huu, kwa sababu toka juu wafugaji wapo, na hao wafugaji ni wakulima. Sasa kutoka kukaa kwa wamevunja msitu kuanzia mpaka vyanzo vya maji huko. Kwa hiyo sasa hivi Dutumi tembea mpaka chanzo cha maji ukuta hata msitu kweupe. Sasa maji yatatokea wapi mpaka sisi tupate maji? Maji adimu, kupatikana kwa shida. La pili, hata ukitaka kuoga unaambiwa usioge, maji hamna. La tatu, hata utendaji wa kazi hakuna, kwa sababu wengine wanataka kufanya bustani zao na pia maji marufuku, mnamaliza maji. Na wakati sio sisi tunaimaliza maji. Nyuma bwana, kwa kweli maji tulikuwa tunafaidika mambo mengi. Ya kwanza tunapata maji mengi. Ya pili tulikuwa tunakoga, tunafua, hakuna kingamizi chochote. Tatu tulikuwa tunapata samaki kwa wakati wowote. Lakini sasa hivi naenda hata sokoni huko, hata samaki unamtafuta kambale ikoje au pelege. Ushauri wangu, nakumbuka mikutano ilinafanyika kila kijiji, nakumbuka. Na swala hili kila kijiji tamko hili lipo. Lakini hata mimi nikitamka hapa naona napoteza bure, kwa sababu hata serikali yenyewe inatamka haifanyiwi kazi. Mimi pendekezo langu kama binafsi ni Mtanzania halisi, mimi nachokiomba kama rais ananielewa mawazo yangu, la msingi la kwanza kabisa kutoa wavamizi wanaiharibu misitu. Pili, tuendelee na sisi wananchi tupande msitu pia, lakini kwanza waondolewe wale wavamizi wanaoharibu misitu, kwa sababu hata kibaki hata ukipanda mwembe hapa ukai tabidi atakata sababu amefanya kazi yake, na wale watu waharibifu wapo.
Mimi Juma Nasolo toka Morogoro vijijini pande za Dutumi. Kiufupi ninavyofahamu huu mto toka nianze kupata ufahamu wangu haukuwa hivi. Kipindi hiko tulikuwa tunaoga, tunafua, tunavua samaki humu kwa wingi, lakini sasa hivi hali hiyo haipo, ishabadilika. Tatizo kuu cha kwanza inachangia ni ukame wa maji, jua kali. Cha pili wafugaji wengi wanaharibu mazingira, si unaona humu wanashusha ng'ombe nini, wanaharibu mazingira, misitu yote inahama. Humu kulikuwa na magugu, mamitete, lakini yanavunwa kila siku na ng'ombe, pamebaki kweupe mtoni. Kwa hiyo hata sasa hivi, zamani kulikuwa na kivuko hiki cha mama, kile cha baba. Sasa hivi hamna kivuko. Wote mnaonana kama bichi tu. Kwa hiyo mazingira yamebadilika sana. Sasa hivi hatuna samaki. Tukitaka samaki tukatafute huko mapolini huko. Kingine wamama zetu wanapata shida sana kufua humo. Kwa sasa hivi hapa mama akija kufua hapa anaweza hata kakamatwa na mgambo kutokana na maji machache. Maji ndio hivyo hivyo yanapatikana. Tunachoshukuru Mungu kwa kuwa mtaani kuna mabomba yanatusapoti, ila wengine ambao hawana hela ya kununua maji wanakuja kama humo pembeni wanachimba visima visima humo wamama wanachota maji humo wanakizi mahitaji ya nyumbani. Ushauri wangu mimi bwana, kama Mama Samia anatusikia huko, aje atusapoti hata kuzuia hao jamaa wawe na eneo lao ambalo la kunywesha au la kuchungia, sio mazingira hadi ya nyumbani kwenye vijiji humo wanaharibu.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, Urahisi wa maisha.